Mtazamaji wa DAWASA TV, hapa tupo katika mto Tegeta, mto ambao wakazi wa Kinzudi Majengo walikuwa wanautumia kama mto wa kuchota maji, ambayo maji hayo wanatumia kunywa, wengine kufua na hata kuogea. DAWASA sasa wakaweza kuleta mradi ambao sasa hivi wakazi wa Kinzudi wanapata maji safi na salama. Zaidi ya wakazi 1000 wananufaika na mradi huu. Sasa twende tukawasikilize wakazi ambao wamenufaika na mradi huu wa DAWASA, ambao kwa sasa wanatumia maji safi na salama.
Kiasi kwamba huchelewi hata bombani kuchota maji yako. Naona dakika 2 tu maji yameshajaa. Na hapa yakishajaa tayari. Yaani shida ya maji ilikuwa kubwa mno. Wale wenye uwezo ndio walikuwa wanapata nafasi ya kuchukua kwenye magari, mapipa nini, wanaleta. Lakini watu ambao hawana uwezo walikuwa wanachota tu kwenye mifereji humo, kwenye mito, ambayo maji yale yalikuwa ni machafu, huwezi kujua huko yanakotoka yanakusanya vijidudu gani. Kwa hiyo magonjwa yakawa mengi ya kila wakati. Lakini baada ya muda kadhaa tabu hizo zikawa zimefikia kikomo. Wananchi kama wananchi, serikali kama serikali ikaona tabu zetu ambazo tulikuwa tunazipata. Kwa kweli habari ya magonjwa yale yanayosababishwa na maji machafu yaliishia hapo, kwa sababu tunapata maji safi na salama kiasi kwamba kila mmoja yuko kwenye bomba lake. Sasa hivi ndani ya nyumba yake kuna bomba, anapata maji, anachemsha, anakunywa. Kwa hiyo magonjwa ya namna hiyo yakawa yamepungua kabisa. Kwa hiyo lazima tuseme kuwa serikali imefanya kitu kizuri sana. Na vijana wenu pia mnaowaleta kutusomea mita, kwa kweli wanatuelewesha vizuri. Kwa mama mita hii kama ni kiasi fulani, basi wanakuelewesha, mbona mimi bili yangu safari imepanda, atakuelewesha imepanda kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi mpaka hapa. Mbona bili yangu safari hivi hivyo hivyo. Hata hivyo walivyochelewesha kuleta bili safari hii, mimi sikusikiliza kwenye vyombo vya habari, lakini huyu kijana ambaye anapita nikamwambia mbona bili imechelewesha vipi? Akaniambia kuna mfumo ambao umebadilishwa, bili zitaanza kusomwa tarehe 20 mwezi wa 5. Na kweli nimepata bili yangu, hatuna matatizo tena ya maji. Yaani tunawashukuru sana jamani. Muendelee na kazi nzuri za namna hiyo. Lugha tu nzuri mnazo. Mungu amewabariki sana. Asante DAWASA, maana mmetutoa ndoo kichwani.
Tunashukuru kwa kweli, serikali imetutua ndoo. Tunashukuru sana mpaka sasa hivi maji, hatuna shida ya maji. Tulikuwa tunafata maji mbali, tulikuwa tunalala huko mpaka asubuhi, watoto hawajara, tunachota maji machafu yana viruweruwe, wanapata mapunye. Lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu, serikali yetu ilivyotutua ndoo. Kwa hiyo tuna raha, tunang'aa, kwanza tukioga unang'aa. Na mpaka sasa hivi hata kukatiwa maji hatukatiwi tena maji.
Ilikuwa ni shida, maji unafuata umbali, na wakati mwingine tunalazimika kuchota kwenye mabonde, visima vichafu ambavyo maji sio salama wala kwa afya. Lakini tangu mradi huu umekuja tumepata maji safi na salama na yamekuwa yakitunufaisha. Tumeweza kuboresha mazingira hasa kwa kupanda labda mazao kidogo kidogo, labda migomba, naona mboga kidogo, kwa sababu maji unayo, tunaweza tukatengeneza. Kwa hiyo kiafya tumenufaika kwa sababu tunaweza tukapata mboga ambazo ni salama na sahihi kulingana na maji safi. Hasa kwa sababu wakati mwingine tunaletewa mboga ambazo hujui usalama wake ukoje, zimetumia maji gani, lakini sasa hivi tuna uhakika na hilo. Niseme naishukuru DAWASA kwa kutufikia kwa huduma hii.
Salama. Ama kwa hakika DAWASA tunawafikia.